Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021, sikukuu ya wakulima. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kutazamia kupiga jicho vichwa vya habari zilizoweza kupewa mbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Uweza TV, kubwa zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili habari ziweze kukufikia kwa wakati. Tukianza kutazamia gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, Katoliki watoa waraka corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Ripoti maalum ugoro tumbaku janga lingine kwa afya nchini. Ukweli kuhusu chanjo ya corona, nguvu za kiume. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Ni Karia Nyamlana tena TFF. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Serikali yafunguka kiini cha ongezeko la vifo mkoa Kilimanjaro. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Zimebamba mitaani nywele za asili zinavyong'arisha warembo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tugeukia kutazama gazeti la Mzalendo, habari iliyopewa kipaumbele, mabilioni ya BOT ya waibua wakulima, wataka masharti ya mikopo ya kilimo yarahisishwe, serikali za vijiji zihusishwe kuwatambua wakulima. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Kasi ya Rais Samia mapambano corona yavutia jumuiya ya kimataifa. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Umoja wa wapinzani waikung'uta Chadema kutaka maandamano. Kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mzalendo. Mwalimu mbaroni tuhuma za kumbaka mwanafunzi wake. Habari yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mzalendo. Mangula afichua siri kuitwa mzee mafaili. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Maandalizi uwepo taratibu rais utakaowarahisishia walengwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Geukia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, udhibiti corona utasaidia uchumi kukua. NBS yasema hatua zilizochukuliwa na serikali ikiwemo kuleta chanjo ya ugonjwa huo itarudisha ukuaji wa uchumi. Athari za corona zasababisha kasi ya ukuaji uchumi robo ya kwanza 2021 kupungua hadi asilimia 4.9 kutoka asilimia 5.9 mwaka 2020. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Rais Samia amteua Mgonya kuwa msajili wa hazina, Mbutuka awa mkaguzi mkuu wa ndani ya serikali. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. RC Kilimanjaro agiza wanaopotosha chanjo corona wakamatwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tuzamia upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, haya sasa lile kipa limetua. Simba yavuta kiungo Mali, ni mkali wa kukaba kushambulia, Gomez aita mastaa. Pogba asikilizia dili la Messi PSG, timu mpya ya Karia. Soma gazeti la Sport Extra, Aucho mali ya Yanga, wala Karia minne tena, viongozi wapya TFF hawa hapa. Yanga Sports Club ya mkomalia beki Malawi, nyota 9 Simba kikangoni, Simba ya mpeleka Kibu Jimu, Yanga Sports Club yaondoshwa Kagame Cup, PSG ya muandalia Messi miaka miwili. Unaweza ukajipatia magazeti haya na ukasoma kwa undani zaidi. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo, kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.